Kuna history ya bidada anaitwa Pixie Fox. Huyu ni mwanamitindo kutoka nchini Sweden ambapo yeye ameutafuta urembo kwa namna ya kipekee. Unafahamu sasa hivi wanawake wengi wamekuwa wakitafuta urembo kwa kufanya sajali. Kama mrembo hana shepu, anaenda kufanya sajali kuongeza makalio. Wengine wamekuwa wakiongeza matiti na lips pia. Tumeshuhudia baadhi ya mastaa wa bongo wakifanya hivyo na baadaye wanaonekana warembo kusema kweli. So ni kitu ambacho amekuwa kikifanya wanawake wengi sasa hivi, lakini kwa mrembo huyu ambaye ameishangaza dunia, yeye ameamua kuchagua staili ya aina yake kabisa. Yani ametoa mbavu 6 ili kupata muonekano wa katuni. Kuna katuni ambao ni maarufu sana, mmoja anafahamika kama Jessica Rabbit na mwingine anafahamika kama Tinkerbell. Hawa bwana uwaga wana makalio makubwa, umbo, kiuno kidogo, lakini sura ambayo imechongwa kama sanamu. So mrembo ambaye ana trend sasa hivi duniani kwa kupata muonekano wa kiuno kidogo anaitwa The Living Cartoon, yani katuni ambaye anatembea. Ni miongoni mwa story ya ajabu sana ambayo nimewahi kukutana nayo. Yani mtu ameamua kutoa mbavu zake ili apate urembo, lakini ni fresh. So safari ya gharama yake ilikuwa ni kubwa kidogo mpaka kufanikisha zoezi la kupata kiuno cha nyigu. Alitumia zaidi ya dola 120,000 ambayo ni takriban milioni 300 za Kitanzania kwenye upasuaji mbalimbali. Miongoni mwa upasuaji ambao aliufanya mrembo huo ni kubadilisha pua, kubadilisha macho, kununua nyusi, kujaza midomo, kujaza mashavu, upasuaji wa matiti mara 4, kubadilisha makalio na makeup ya kudumu kwenye uso. Lakini upasuaji uliovutia vichwa vya habari duniani ni ule uliofanywa hivi karibuni wa kuondoa mbavu 6. Sasa upasuaji wa mbavu 6 ni ndoto kubwa, lakini una hatari kubwa. Kwa muda mrefu Pix alikuwa akivaa corsets kwa muda wa saa 24 kwa siku, akilazimisha kiuno chake kiwe kidogo zaidi, lakini alitamani kwenda mbali kuondoa mbavu ili kuruhusu kiuno chake kushuka mpaka vipimo vya hatari. Awali alikuwa na changamoto ya kupata daktari wa upasuaji aliyekubali kufanya zoezi hilo, kwani wengi waliona ni hatari mno na kinyume cha maadili ya kitabibu, lakini hatimaye alimpata daktari aliyechukua jukumu hilo. Kwa mujibu wa madaktari, kuondoa mbavu kunapunguza kinga ya mwili dhidi ya majeraha, kwa kuwa mbavu zipo kulinda viungo muhimu kama mapafu na figo. Hivyo basi ni upasuaji hatari ambao mara chache sana unafanywa duniani. So ndoto yake ilikuwa ni kuwa na kiuno chenye inchi 16. Baada ya upasuaji huo, Pixie Fox sasa ana kiuno cha inchi 16 pekee. Lengo lake ni kufikia hata kuvunja rekodi ya dunia ya kiuno kidogo zaidi inayoshikiliwa na mwanamke mwenye kiuno cha inchi 15. So alisema, nimefurahi sana, upasuaji huu umenifanya niweze kufunga corsets kwa nguvu zaidi. Niko karibu sana na rekodi ya dunia na naamini nikiendelea na mtindo wangu wa maisha nitafikisha hata inchi 14 ya kiuno. Ingawa tayari amefanya mfululizo wa upasuaji mkubwa, bado hayajaishia hapo. Pix anapanga kufanya hip implants na boots implants ili kuongeza zaidi umbo lake la katuni. Pamoja na upinzani na ukosoaji ambao anapokea kwenye mitandao ya kijamii, Fox ana wafuasi zaidi ya 150,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram wanaomtumia jumbe za kumtia moyo na kumwona kama kielelezo cha kufuata ndoto bila kuogopa. Anasema, sitaki kuhamasisha watu wafanye upasuaji wa plastiki, bali nataka kupeleka ujumbe kuwa haijalishi ndoto zako ni zipi, unapaswa kuzifuata kuwa wewe mwenyewe. So hadithi ya Pixie Fox ni mfano wa jinsi watu wengine wanaweza kwenda mbali ili kufikia taswira wanazotamani. So hiki kimekuwa ni kisa cha ajabu sana kutana nacho kwenye mitandao ya kijamii, ambapo kwa hakika watu wanatafuta urembo sana. So wewe pia unaweza ukafanya hivyo kama unahitaji kufanya surgery na kuonekana mrembo zaidi, ukatoa mbavu zako na kiuno kikawa chembamba kama nyigu, ukafikia inchi 14 kama Pixie Fox. Una mtazamo gani na comment gani? Andikia hapo unasema comment, na nikukumbushe kusubscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.